Yes, na the king himself again. Tumerudi. Mashine hapa ni mashine ya moto kweli kweli, na huyo pande mrithi wa Light and Shadow, na hii wanaita Butterfly Shadow, yani kivuli cha kipepeo, ama ukipenda ite Immortal Bird, yani ndege asiyekufa. Twende sambamba zaidi katika sehemu ya kwanza hii hapa, na hivi ndivyo tunavyozidi kuweza kusonga. Ni zile zile za moto kama kawaida. Hii ni ya mwaka huu mzee, kazi ni kwako. Here we go. Hapa tuko na wababe zaidi. Yule mkali wanaweza kumuita Shengquan tuliokuwa naye kwenye Wind Shadow, tupo naye hapa, lakini tupo na chata nyingi zaidi. Wewe tu bado hadithi inazidi kuweza kuendelea. Vita Mchina na Mjapani haikuisha mapema kama unavyoweza kujua, mambo yalikuwa ni mazito zaidi. Hii wanaita Butterfly Shadow, kivuli cha kipepeo ama Immortal Bird, ndege asiyekufa, yani ndege wa kuishi milele. Ni katika sehemu ya kwanza mwaka 1938, ilikuwa ni tarehe 2, ni majira usiku kwenye nyumba hii hapa. Majira yao kuna mtu anajikoki, nadhani kuna kazi maalum alikuwa na mpango wa kuhitaji kuweza kwenda kuifanya, ikabidi kuweza kufungua kabati lake na kuvuta zana za kazi. Hii wanaita 38 caliber, ni bastola ndio jina lake. Kavuta bastola, kavuta na maski.
还是让我一起去吧。
Leo inabidi uweze kuongozana mimi, wewe uende, wewe ni mzuri kwenye masuala ya kupika.
去准备几样，咱们好好。
Pindi nikirudi tutakunywa kinywaji pamoja. Kwa hiyo mwamba alikuwa anahitaji kuweza kuifanya kazi mwenyewe leo. Huyu ni nani wake? Tutajua mbele zaidi. Mvua inanyesha, ni majira usiku. Lakini hapa pembeni kuna binti mmoja amepaki, anapatapata msosi. Huyu hapa mtoto wa kike ni mrembo kweli kweli. Wanamuita Yaneri, aka Yaneri, lakini jina lake wanamuita Queen. Kachukua mwamvuli ama umbrella tayari kusonga mbele zaidi kuelekea zake nyumbani. Ni majira usiku, lakini ulikopo ni usiku wa kisanga. Kuna mtu anatolewa berenge vibaya mno, na ni mwamba ambaye tuliweza kumuona muda si mrefu. Sijajua amekwenda kuchokonoa wapi. Sasa ni balaa kibo. Hapo nyuma anafukuziwa na binti naye ndo anatokeza hapa. Alimuona mtu huyu vizuri. Jamaa mwenyewe alipoweza kumuona mtoto wa kike na balaa aliweza kuja huko nyuma, alijua ni hatari. Kibo ni shida noma. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu, wanaita Butterfly Shadow, kivuli cha kipepeo ama Immortal Bird. Two. What is going on? Nini kinaendelea hapa? Jeshi inaonekana kubwa, ikapigwa chuma kala ya bega kibo. Binti akabana kona. Mwamba inabidi kuweza kujitetea, risasi zinafuata hizo. Ni shughuli ni za moto. Wewe ondoka hapo. Inabidi kujibu mashambulizi, akimwambia binti asepe pale kwa sababu ni hatari. Binti akapiga mahesabu, ni barabara hii. Halo, ipo kazi. Piga chuma zimeisha. Kuna mfuniko wa karavati. Binti ikabidi kuweza kufunua. Jamaa anachomoa risasi ili kujipanga upya. Ila binti akamwambia njoo huku. Njoo huku.
Atafute mahali pa kuweza kumhifadhi, kumsaidia, maana ameshaweza kupata jeraha kwenye bega. Zama ndani haraka, faster faster. Wajomba wanakuja. Ni akina nani hao? Binti akafunga pale juu. Baba zako akapita na mia. Mwamba yupo chini. Anasaidiwa na mtoto wa kike.
他们走远了，
Nafikiri watakuwa wameweza kwenda mbali. Kwanza nikushukuru.
来帮你吧。
Ngoja nikusaidie. Acha nitafanya mwenyewe.
你还能接？
Sasa utaishikilia hivyo kwa muda gani?
什么意思啊？
Una maana gani?
已经走远了，但咱
Hao watu mimi nafikiri wamekwenda mbali. Huwezi kutoka nje sasa hivi.
这小小年纪挺老道的，
Unajua fashion yako ni ya zamani.
才追你的是日本，
Walikuwa kiweza kufuatilia ni Wajapani, naambia ndio.
杀了他，
Vipi uliwaua? Ndio.
你太厉害！
Babu kubwa se Mr. Wewe ni noma, wewe ni shujaa kwangu. Kwa hiyo kwa hivi nilivyo mimi naonekana kama shujaa kwako.
像不像一只狗熊啊？
Naonekana kama bea. Naambia hapana. Wewe subiria kidogo tu hapo. Hapa ni sehemu kwenye usalama wala hakuna shida. Unajua wewe
你怎么做你不怕吗？
ina maana kwamba uogopi kuweza kufanya hili swala. Kwa nini unaogope? Safi sana. Wewe noma. Yaani unashangaza. Amazing.
你才是我心目中的
Wewe ni shujaa kwenye moyo wangu. Hali mtete, risasi iko kwenye mwili, sumu inatapakaa. Hoi, mister, vipi? Binti anapiga mahesabu jinsi gani kumsaidia mtu huyu. Aligundua kwamba ni Mchina mwenzake na kazi yake ni kuweza kuinda Wajapani. Sasa huku kuna kiongozi mmoja wa Kijapani akawa ameweza kuuawa. Ndio mission ambayo ilimpeleka jamaa. Mwanaharamu.
これほどの官庁の守備の中で暗殺されるなど。
Yaani muuaji ni mmoja, maajenti wote mmeshindwa kuweza kudili naye. Ina maana kwamba wapinzani wana nguvu zaidi yetu sisi, au tuseme kwamba huna uwezo wa kupambana naye.
が兄弟でも
Haijalishi kwamba mpinzani ana nguvu kiasi gani, yote ni makosa yangu mheshimiwa.
まあまあの
Sasa nijibu.
くない返事だ。
Je, umeridhika na hili swala?
日で捕まえられる。
Itakuchukua muda gani wewe kuweza kumpata muuaji? Siku 3. Kama leo umeshindwa kuweza kumpata, ina maana kwamba itakuchukua miaka 3. Samahani mheshimiwa.
今日中に必ず
Ni lazima niweze kumkamata muuaji leo.
このまま
Una uhakika juu ya hilo swala?
総理に閣下に報告して
Au utatoa ripoti namna hii kwa general? Anaambia mheshimiwa hapana.
捕まえ
Muuaji lazima nimkamate ndani ya siku 3. Nitafanya hivyo.
天皇陛下に
Na kama itashindikana, nitaomba msamaha kwa mfalme na sintoweza kukuhusisha wewe.
はかけません。
お前の行動も。
Sasa ukifanya kitu kama hicho unachozo ukisema,
帝国は3年以内。
ufalme wa Japani utaweza kuwashinda wa China chini ya miaka 3. Kwa hiyo ni kazi yako muuaji apatikane mapema. Mwamba bado yuko pa chini. Hali ni tete. Wanamuita nani tofahamu mbele zaidi.
大叔，
Mister,
大叔，我们可以走了。
mimi nafikiri inabidi tuweze kuondoka kwa sasa.
安全了吧？
Nafikiri usalama upo. Taratibu. Okay, nitaamka mwenyewe.
谢谢你啊，
Kwanza nikushukuru. Unakaribishwa kwenye maisha yangu.
辈子能相，你算是一个
Wewe ni mmoja kati yao.
救了我。
Asante kwa kusaidia maisha yangu.
叫什么名字？
Jina lako unaitwa nani?
秋叶，
Lee Queen.
秋叶，
Lee Queen ni kama bata fulani hivi wa pori.
风景叶，阴阳燕去，无留意。
Na nakumbuka Huyang aliweza kuondoka akiwa meza hajaacha notes yote.
名字，
Ina maana kwamba ni msomi?
我瞧不起人啊？
Ah, mbona unanidharau?
念过书，
Ina maana kwamba unaniona mimi sio msomi?
你要是不，怎么可能从我的名字
Sikujua kwamba jina langu ungeweza kulisema vipi kwa baba yangu kama ungeweza kukutana naye, ndio maana namaanisha hivyo. Ndio maana nimekuambia kwamba nakukubali.
还在念书吧？
Nafikiri bado unasoma. Wewe ni wajabu. Umejuaje?
大学，
Shule gani? Ni chuo Cha Fudan. Shule nzuri, nisikilize mimi.
好好念书，人
Soma kwa ugumu, na kama Wajapani wataweza kuzingua kuhusiana na masuala yako ya masomo, wewe na wazazi wako inabidi muweze kutafuta sehemu ya usalama kwa miaka kadhaa.
安全的干完
Baada ya kuwamaliza Wajapani, basi utarudi na kuendelea kuweza kusoma,
继续念
日本。
lakini nahitaji kuweza kuwa kijana.
小日本，
Sikiliza, hii ni issue ya wanaume.
哎，走，
Mimi naondoka kwa sasa. Yaani sio swala la wanawake, ni issue ya wanaume. Mwamba kauli zake nyumbani.
以后咱能不这样了，行吗？
Je, ni lini utaweza kuacha hili swala unaweza kulifanya? Wewe niambie, unataka mimi niweze kufanya nini?
怎么个过法？
娶个老婆，
Inabidi uweze kuoa na kuweza kupata watoto, na hatimaye tutapika na kuweza kula tunachoweza kukihitaji.
你就情愿给人当孙子，
Unajua ni mjukuu wa kiume na wewe sio mjukuu wa mbwa.
你当狗。我虽然干不了什么惊天动地的大事，但只要想
Je, kuna chochote kikubwa inawezekana kuweza kukifanya zaidi ya kuweza kudili na hao wa Japan? Sihitaji uweze kuishi kwa amani.
老蒋跑了是吧？
Jirani ndio hivyo kasepa. Na mimi sikuhitaji hilo swala.
但我一
Sina kikosi cha kutosha, lakini hili swala nalifanya mimi mwenyewe binafsi.
就
Nike waini.
那咱们干完小日本呢？
Baada ya kuweza kuwamaliza Wajapani, una kipi cha kufanya?
这样好吧，
Ni sawa, nitafanya kama ulivyoweza kusema. Baada ya kuweza kuwamaliza Wajapani, tutakula, tutapika tunachoweza kuhitaji.
我就去。
Itakuwa hivyo. Wewe chochote ambacho utaweza kukipika mimi nitakula.
哎，
Okay?
行了，
Sokyong, leo kwenye eneo la tukio kuna jambo liweza kunishangaza sana kiukweli.
今天真他妈
怎么了？你遇上神仙？
Nini shida? Umekutana na kisichokufa? Ni kweli. Yule mwanamke anaweza kawa ni kisichokufa kinachoweza kuishi milele.
那个，
Huyo ni mwanamke aliweza kunisaidia.
意思就是有神。
Unamaanisha kwamba wewe kuweza kukutana na Wajapani kwamba Mungu amekubariki? Wewe ndio umebarikiwa. Sasa wakati mwingine haiwezi kunichukua mimi tuweze kubarikiwa wote.
我喝酒。
Wewe atunywe. Inatosha. Hatuzungumzii masuala ya kunywa hapa.
那你能不能心疼我心疼我啊？
Inabidi uweze kuweka umakini kwangu. Una maana gani? Unaona hapa mimi naumwa, nimeumia hapa. Nikisha kunywa inabidi niweze kuelekea kitandani bwana. E bwana, hii hapo ni sehemu ya kwanza. Wanaita Butterfly Shadow. Na huyu hapa ni the king himself kama kawaida, tukutane katika sehemu ya pili. Mashine ndo kwanza mbichi kabisa. Here we go. Kuna shughuli mbeleni. Kwa hiyo kaa mkao wa kula.